Wa Mungu unayenisikiliza, wewe hujaumbika kuteseka. Hicho kitu lazima ukijue. Uliumbika kuwa juu ya mambo yote, lakini pia kuteseka kuliumbika ili kuteseke kwa ajili yako. Maumivu yameumbika ili yaumie kwa ajili yako, lakini wewe ustawi. Changamoto zimeumbika ili zipate changamoto zenyewe, wewe uwe salama. Kuumbikwa kwako hapa duniani haujaumbikwa na chembe chembe yoyote ile inayoonyesha kwamba wewe umezaliwa kuumia, kuteseka wala kuhangaika hapa duniani. Nataka nikupe maandiko yanayokueleza wazi wazi kwa nini nasema haya. Ukisoma Wakorinto wa pili sura ya kwanza mstari wa 3 anakuambia hivi kwamba atukuzwe Mungu na Baba na Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa rehema na Mungu wa faraja yote, ambaye hutufariji katika dhiki zetu zote, ili nasi tuweze kuwafariji wale walio katika dhiki yoyote kwa faraja ambayo sisi wenyewe tunapokea kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo sisi tumeumbika moja kwa moja na faraja isiyo na maumivu, ila wale wanaotokea sasa wakakosa ile faraja, tumeumbika ili tuwafariji. Lakini leo ukikataa kufarijiwa, ina maana utakuwa ni mfariji, utakuwa ni mwenye nguvu, hautoteseka kamwe. Watu wengi hapa duniani tumeumbika tukiwa victim, tunataka tupewe faraja, tunataka tuambiwe pole. Usikubali kuambiwa pole. Mtu lazima umwambie nipe hongera. Hongera ndo neno la ushindi kwamba Mungu yuko upande wako, utastawi na kufanikiwa. Kataa watu wanaokupa pole, anza kusema mimi nipe hongera. Mtu atakwambia eti pole na kazi. Hapana, pole na kazi tena. Mwambie hongera na kazi, mwambie niambie hongera na kazi, sababu ile kazi lazima iwe ni sehemu ya maisha yako. Kazi lazima ilete matokeo. Mtu anapokuwa pole, ina maana unapitia maumivu, majanga. Usikubali hicho kitu. Ukisoma Mathayo 5:4 anakuambiaje? Heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Leo faraja yako ipo, ondoka kwenye huzuni. Zaburi ya 119:50 anakwambiaje? Faraja yangu katika mateso yangu ni hii, ahadi yako hunihifadhi uhai wangu. Kwa hiyo lazima ujue Mungu ahadi yake ni kukufanya wewe usiteseke hata siku moja. Yohana 16:20 anakwambiaje? Kweli kabisa nawaambia ninyi mtalia na kuomboleza wakati ulimwengu ukifurahi, mtahuzunika, lakini huzuni yenu itageuka kuwa furaha. Kwa hiyo mpango wa Mungu, wewe usilie, usiteseke, usihangaike wala usisumbuke. Kuna watu wa dunia wanahitaji ulie, kuna watu wa dunia wanahitaji usifanikiwe, kuna watu wa dunia wanataka upitie changamoto na majanga mengi hapa duniani, lakini mpango wa Mungu, wewe usiteseke hapa duniani. Lakini ukisoma Warumi 15:13 anakuambiaje? Mungu wa tumaini na awajaze ninyi furaha na amani yote mnapomtumaini, ili mpate kujawa na matumaini kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini Zaburi ya 27:13-14 anakuambiaje? Nina uhakika juu ya hili, nitauona wema wa Bwana katika nchi ya walio hai. Umngoje Bwana, uwe hodari, jipe moyo na umngoje Bwana. Haya maneno lazima ya kufariji, ya kupe nguvu kwamba ni muda mrefu nahisi kama wema wa Bwana huoni, lakini leo ninachokuona kwenye maisha yako, wema wa Bwana utaanza kuzunguka pande zote usiku na mchana. Lakini ukisoma Warumi 8:28 anakuambia nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao katika kuwapatia mema, yaani wale waliitao jina, walioitwa kwa kusudi lake. Leo nataka nikwambie umeitwa kwa kusudi lake. Mungu kukuumba hapa duniani hajakuumba kwa bahati mbaya. Mpango wa mwanadamu yeyote aliyeko hapa duniani ni mpango mwema mzuri, ila kwa sababu ya uasi wetu na mambo mengine ya duniani huwa yanatubadilisha mioyo, lakini unachotakiwa ni kujipa moyo na kuwa jasiri bila hofu yoyote hapa duniani kwamba wewe umezaliwa kuwa mtu mkuu hapa duniani. Ukisoma Ayubu 5:11 anakuambiaje? Wanyonge huwaweka juu na wale wanaoomboleza huwainua kwenye usalama. Leo bila kujali unyonge uliokuwa nao, Mungu leo amekuweka juu na hautoomboleza tena. Maisha yako hapa duniani lazima ifikie hatua, anza kuamini kwamba Mungu anahitaji kukufanikisha.
Mungu anahitaji kukubariki. Ukisoma Zaburi ya 119:76 anakuambiaje? Upendo wako usikome na uwe faraja yangu, sawa sawa na ahadi yako kwa mtumishi wako. Kwa hiyo Mungu leo anataka akuinue na kufanya mtu mkuu. Ndio maana ukisoma Isaya 61:1-2 anakuambiaje? Roho ya Bwana Mungu i juu yangu, kwa sababu Bwana amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, niwatangazie waliovunjika moyo, niwatangazie mateka uhuru wao, na wafungwa kufunguliwa katika giza zao, watoke gizani, lakini pia kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika na Bwana. Leo natangaza kwamba leo utafarijika. Leo natangaza kwamba utatoka kwenye giza. Leo natangaza kwamba hakika wema wa Mungu utaanza kuzunguka, na chochote kile ambacho kilikuwa kinakuweka chini kitaanza kuwekwa chini chenyewe, lakini wewe utapita katikati ya changamoto. Majanga yaliyopangwa kwa ajili yako leo, majanga yamepata majanga yenyewe, lakini wewe utastawi. Vikwazo ambavyo vimeandaliwa vikuzuie vimejizuia vyenyewe, lakini wewe utakuwa juu na utafanikiwa. Maumivu ambayo yameandaliwa ili yakuumize yataumia yenyewe, wewe utafanikiwa na kuwa mtu mkuu. Maumivu, mateso, changamoto, vikwazo, chochote kile ambacho kimelenga kikuumize, kimelenga kikutese, hakitoweza. Maisha yako wewe umeumbika kuwa juu, umeumbika kufanikiwa, umeumbika kuwa mtu mkuu, umeumbika kumiliki, umeumbika kutawala, umeumbika kuwa nyota, umeumbika kufika mbali na kuwa mtu mkuu hapa duniani. Hayo maisha hayo usije ukayakwepa hata siku moja. Usiangalie hali unayopitia kwa sasa, ni kweli haifai, lakini wewe ndani yako kuna ukuu. Huo ukuu ndo upiganie usiku na mchana, usichoke wala usiogope chochote hapa duniani. Usikate tamaa. Maisha yako unapokata tamaa, unachoka kuishi. Unapochoka kuishi, ndugu yangu, unaishi kama mtu wa kawaida. Wewe sio mtu wa kawaida hapa duniani, wewe unaushinda ulimwengu. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.